Ndani ndani utsisisige na magbaya, yani jamaa uvirikwa ugangani kwa uzidisha uzembe muno, ndo mganga unauka ndatsakula mihi. Ndani ndani.
Kwa Kolo Luvi na kwehoni Kinango, lakini nafanya kazi hospitali fulani kuratu Mombasa.
Zikala hunozya swala rino rokala mwana chachikala ni mkongo mara nyinji amidzikena ukala kale una homa kali hasa nyuni kala yuna kojorerwa halafu unahenda ba simanya ya hali iyo kala yina je kiafya ama kiudaktari ni kala ni maneno ambago gakuko ama kala ni uthu ambao ni wa kiganga ama wa.
Aha. Mi nahenza neno mwenga kwanza nashukuru kwa swali hilo.
Mm.
Neno la kwanza kisana ukilola ziratu tabia ama practice za kimila ziratu za pindi na pindi, karibu zosi zinahusiana na the new, I mean, the current medicine.
Mm. Mm.
Ndio maana hata kuna medicine nyingine ama udaktari, njira zingine za kidaktari za pindi na pindi zawahi kutumika kwenye Biblia na atwa pindi na ara atwa pindi agafanya gago, lakini baadaye gachikala documented ama gachaandikwa uvya, ndio ikionekana zamba ni research ambayo ifanywa, ndio watu wanaona zamba ni medicine mbivya, unanielewa?
Mm. Nakuelewa.
Lakini ukweli wenyewe kwamba taiya mihi ambayo aganga anjini aratoa pindi na pindi mihi ambayo anaitumia hizo, ukicheki hiyo mihi ndio iliyofanyirwa research na inatumika kwa muda huu sambi kwenye the current medical field. Sambi hiki no kitu cha nyuni na research ambazo zafanywa sana sana ni upande wa epidemiology na public health.
Mm.
Public health ni yani ni nahambi ni hali ya afya ya community. Alafu kitu kama epidemiology ni masomo ga kulola makongo gani ganakala wakati, I mean, upande wani ama sehemu yani ama ganalaira muda wani. Sambi hino story ya nyuni, ukweli wenyewe kwamba badala ya kukojorera mutu takala mchetu takala pengine mwana burwa nyuni ukiwala madzi ambago kaga moho sana mkumbi sana go, kuna process fulani ambayo kala ina reverse yatu hali yatu ya kufitika.
Mm.
Pengine hiyo process kuieleza inakala complicated kidogo, lakini ukweli wenyewe kwamba yani mikojo imoho kuliko madzi ambago pengine uzigaheka kwenye pipa, unanielewa? Na mchetu mwana chikadi makugurwe nyuni wewe ukenda ukakosa madzi kambi atu apindi akilola kachimanya njira ya haraka ni mtu akojole, maana mikojo ni madzi na nkalaga moho moho kila mwirini. Sambi sababu ukala kachemsa madzi kwa sababu kabahenda time yo kala mwacho fitika ukachemshe madzi. Ra kwanza hilo rabiri sambi yatu ya kukala mwana chona kojerwa ni mchetu, si lazima mchetu kamlume akakojola ama ukatumia madzi pia inawezekana, lakini ukweli wenyewe kwamba mlume achisikira mikojo unaidimata, yani ni rahisi kuimisata gari akazunguluka kwa nyuma na akakojola gari ama akaima atwana chira uwa kunyuma na akakojola gari, lakini mchetu una yatu aibu hivyo mchetu ni makwika mikojo wakati mwana jola irwani nyuni, wanisikira?
Mm. Mm.
Wakati mwana jola irwani nyuni ndio inabidi mchetu akojole, maana at any given time mchetu ni mokalana una mikojo una moka akavumirira mikojo akojole wakati watu ambao ni maka kojola bila aibu.